My name is Edwin Kiprotich Kiptoo. I am 23 years old. I was born in Elgeyo Marakwet County. My dad has two families and my mom was not with him. So nikaletwa na dadangu mkubwa sasa kwa babangu. Alinileta nikiwa mdogo kabisa, sikuwa nimeanza hata kutambaa. So after kunileta nikakuja kuishi na hawa wengine sasa kwa baba. Nikaishi na huyo mama mwingine. So ku grow up, okay, alikuwa mama mzuri, alinilea mpaka nilikuwa class 3 hapo ndio alipass, alikuwa mgonjwa akava. After akava, dadangu akaolewa. So akaenda akaniacha mimi na baba. Saa hiyo tulikuwa tunaishi wote na auntie, sister wa babangu sasa. So huyu auntie alikuwa mlevi, alikuwa kila siku hapendi, anapenda kelele, akilewa, like ananipikia kelele, hanitaki, ananikashifu mambo mabaya. So mimi nilikuwa I grew up in a, nilikuwa naenda kanisani, so nilipata kujua yale values ambayo Christian one, they like when you unasamea ambao wamekukashifu. So nilikuwa humble by then, sikutaka kuingilia hayo nini kelele anapika. So mi nikatoka because baba hakuwa ana concern sana, hakuwa concern about hiyo kulea. So mi nika walk away because nilikuwa bado nasoma. So nikaenda kwa watu, naenda kuishi kwa watu. Saa zingine hata niliishi kwa walimu, nikawaelezea vile nyumbani si poa, nyumbani makelele. So wakakubali, wengine wakakubali, wengine hawakubali, wanakuhost for sometimes, wanakufukuza. So ile struggle ukiwa kwa watu, like unafanyishwa kazi, lazima ufanye kazi ya nyumba, lazima ukafanye kazi ya vyombo. Kila maybe chakula ikiletwa ya hamwezi mkanini, unakula na wasiwasi because ni kwa watu, hujazoeana sana na watu. So nikaendelea, nilikuwa darasa la saba. So mi nilikuwa napenda Mungu, nilikuwa naimba nini. So walimu wengine walikuwa, mwalimu mkuu wa hiyo shule alikuwa anani understand. So saa zingine sina karo, cause baba nikimwambia, baba hakuwa concern. Mwalimu mkuu alikuwa ananilipia. Hakuwa ananifukuza nyumbani niende nyumbani kama wanafunzi wengine. So nikaendelea, nikafika darasa la 8. Nikafanya mtihani wangu KCPE, nikapata nikafuzu. Saa hiyo dada yangu hakukuwa na kazi alipoolewa, akafanikiwa, akapata kazi. Saa hiyo nikaingia form 1, nikaingia school fees, na school fees yake akaanza kunisomesha sasa kwa form 1 na form 2. So hapo ndio alinisaidia sana. So nikaendelea, nilipoingia hata form 1 nikaendelea kwa kuomba. Nilikuwa tu na hiyo Ukristo kwangu. Kuomba, nikakuwa spiritual leader, nikafika form 2 nikachaguliwa kuwa prayer coordinator. Sasa hapo ndio babangu alianza kuona hiyo value yangu, akaanza kulipa school fees. Yeah. So 2015 ndio baba alipass. So ndio baba alipopass sasa dadangu akaanza kuchip in, kukuja kunisaidia kimaisha. So hapo ndio alisaidia, nikajoin, nikafuzu, nikapata B minus, sikupata alama ambayo ingenipeleka regular. Nikaenda parallel, nikaitwa Moi University. Nikaenda kupursue education. Pursuing education, it wasn't really my call, it wasn't really like, nilikuwa nasoma, yes, nilifuzu hata nikipewa hiyo mitihani results. Nilikuwa napita, lakini sasa haikuwa call yangu, nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa like najistress sometimes because it wasn't something that I was really into. Kwa campus, nilikuwa most na dwell in modeling.
Because unajua campus kuna ile Mr and Miss Moi University. So nikaenda, lakini by then sikuwa nimepata skills most in modeling. So mimi nikaifika for third year, ndio mambo sasa ilianza kuumana. Dadangu alianza kukataa kulipa school fees. Hiyo jioni nikaenda kumwambia vizuri mimi chenye nilikuwa nataka, mi napenda modeling, napenda fashion. Yeye hakuelewa because most nilikuwa na grew up, nilikuwa napenda kupiga picha, nilikuwa napenda tu kuvaa, yani I used to be unique in my own way. Yani nilikuwa tu napenda kwa unique. Kwa unique sasa watu walikuwa wanasema, ah, huyu sasa amekuwa ameanza ushetani, sijui anapiga picha, anakaa anapost aje. Mimi nilikuwa tu si mind, sikuwa na mind chenye wanasema, lakini I was into my thing. Kumwelezea akakubali, yes, lakini sikuwa najua kesho asubuhi alienda kuambia my relatives, mandugu za babangu, wa babangu, ndio wakaleta familia wote. Sasa hiyo kesho asubuhi wakuja kuniongelesha, nikawaambia mi napenda fashion nini. Imagine like dadangu saa hiyo akasema mimi si huyu kijana simtaki. Kila mtu saa hiyo akanikashifu kwa hiyo familia. They use even they go ahead that you are evil, wewe ni shetani, wewe si mtu tena. So mi nikatoka tu like nikaambiwa huwezi kaa hapa kwa hii familia because utaambukiza watoto wetu. So mi nika walk away after my wame decide hatukutaki kwa hii familia. I walk away, so I was facing a lot, like a lot by then because nime shule siendelei na masomo yangu. Najua nilikuwa hata hatia karibu nimalize. So nikaanza kuomba marafiki sasa place pa kukaa. So nilipokuwa kwa marafiki wengine, like akikuja na marafiki wenzake, ataanza kusema, oh, unajua huyu hana nyumba, alifukuzwa. Wanaanza kusema stories zingine sijui. Walianza hata kuongelea stories za mbali, kusema wewe ni gay, vitu mingi sana ambayo ilikuwa inaniuma sana, kama ilikuwa inaniuma kabisa. So hiyo wanasema una depend, unataka pesa. Ukimwambia mtu story yako anaanza kwenda kutangaza, anasema alikuwa anataka usaidizi Edwin, like vitu mingi sana. So ilikuwa inaniuma, lakini siku give up following. I started, ndio maana nilipo rejectiwa sasa nyumbani, nikakuja kufocus most in modeling and fashion. That's when nikaanza kurealize that I wasn't meant for education, and now I have been rejected. I don't have otherwise, but only to be me. Let me impress that thing that I was really in love with, which was fashion and modeling. It was 2018. There was this phase of Eldoret. Sikuwa nimeenda runway. I just feel that confident. Nikaambia, it was Odako by then designer. I told him I want you to dress me in this nini, in this event. Akani dress, and I was so shocked because I became third runners up. It was my first time modeling. I was so much encouraged. I continue, nikakuwa naendanga practice na hao wananimenda. It was 2019 nikaenda Nairobi, nikakuja Nairobi. Then kwa Nairobi nikaishi kwa rafiki wangu, alikuwa rafiki nzuri. So nilimwambia, nilikuwa Eldoret, nikamwambia ache nakuja Nairobi, I'm coming to Nairobi, can you host me for a while cause nataka kutafuta agency. So akaniambia it's okay, I can host you. So nikakuja kukaa kwake, ndio nika meet I got an agency 254 Talent Management, which is run by Edward Nyanaro. So Edward Nyanaro akaniambia you can come for a shoot. I went for a shoot, ndio nikapata sasa that agency of modeling.
After that, I just focused on myself. I went back to Eldoret. Back in Eldoret is when I got my new parents. Oh, dad used to love my fashion so much in Facebook. He was my friend in Facebook, and one day he DM me and asked me if I can design them some shirts. So it was almost Christmas. Ndio wakaniita wakaniambia if I can go, sikuwa nimeambia story yangu, if I can go visit them for Christmas, if I don't, if I am free. I went there, nikaenda kwenda huko I stayed there for like 4 days. Then after Christmas I was supposed to be back to Eldoret. So nikakumbuka tu my story of rejection. Ilifika hiyo tarehe nataka kurudi Eldy sasa. So I was so depressed because nikaanza kufikiria tu like ndaenda Eldoret, ndaenda kukaa kwa nani, sina mtu wa kunilipia rent, like sijajichenga. I mean, I'm a model, I'm a fashion, lakini unajua saa zingine ni ngumu kama una support, una malipo, like unaweza design nguo na nguo moja utapata pesa ya hiyo siku, lakini hiyo ingine utafanya nini? So mi like nikakumbuka tu hiyo rejection, nikakumbuka mashida yote ambayo nimepitia, like machozi tu nikaanza kulia mbele yao. Kulia sasa wakaniambia ni nini tu utawaambie. Tukakaa chini nikawaambia story yangu, they were really touched. Even I remember they cried, wakaniambia don't worry, you are our son. So hapo ndio like I got like they accepted me, I joined their family. Like dad akaniambia, because now you have dropped education, do you want to continue or you want to start fashion? I told him like nataka kufanya fashion and design. So we look for a school, tukapata University of Eldoret to pursue a degree in fashion and design. So like he supported me, it's a parallel, and you know parallel how it's expensive. Lakini like walini accept, wakasema you are our son. Oh, waka accept kunilipia school fees, nika join. So I'm currently pursuing Bachelor of Fashion and Design in University of Eldoret. There was this event, Mr. and Miss Fashion Valentine 2020. So I went to that event. I was really, I have got some skill now. You are a fashion designer. You are so confident about yourself. So like I wanted to win that title so much. I went there with happiness, like yeah. After results were announced, I was first runners up. So I was so up. So I was so happy. My parents were so happy because they have been supportive. Like when we have an event, I told like dad, mom, we have an event. I need to get a fashion designer who to dress me. They accept. They say, okay, we believe in you and we want the best in you. So they always support, but most they want me to dwell in education, of which I love fashion, so I have to dwell in. I've designed some many designed clothes, which I do love. I love being unique. Like I don't copying people. I just sit down and come up with a design, and I love that because that's my thing. Like if I post something, people just love it, and that is me. I just focus on myself, and I remember the rejection. I remember the people, what people say when I was wearing some design clothes. They were like, huh? Lakini sahi I don't fear. I'm confident. I'm me. Like siogopi. So I told my sister, if then we don't have any hata we don't have that relationship, we are not family anymore, why don't we divide? Because tuko wawili na baba aliacha shamba, so mbona tusigawe shamba, unipe like my part.
So my part of beneficiary, my dad beneficiaries. So akaniambia hiyo siwezi deal nayo, wewe kuja utaongea na familia. Nikaenda, kuna siku nikaorganize nikawa visit. Kwenda wakaitana, like sister yangu alikuwa tu na uoga hataki, unajua you have gone for a while ndio umerudi. So kuna ile uoga mtu anakuogopa, maybe umeenda kuchange, maybe nini. Hakuwa amenijua sana. Wakaita familia, watu wakaongea, wakaniuliza maswali, sijui utaoa nini, uko na mchumba? Mi nikawambia niko nayo, but siko ready sahi kuoa, I'm following my passion. They were reaction yao ilikuwa like, we want you to marry, we want you to have children so that tutakukawia shamba. Hatuwezi kukawia shamba, hatuoni tukukawie shamba na hatuoni umetuletea nani nyumbani. Nasema enda we chiende kabisa mpaka siku yenye utapata familia urudi. Mi nikawambia I'm not ready now, I'm following my passion. Okay, wali accept that kama unapenda passion, because wameona the process yenye, wameona the progress yenye nimefanya since hiyo time nitoke. Nimefanya like waliona napenda hiyo kitu, alafu wakaona improvement. Wakaona ni like nimejimudu, najua kusave, najua nimegrow. Wakaanza tu wakasema it's okay, we hatuna nini, hatuna ubaya na wewe kufanya kitu ambayo unapenda, but tunataka familia. Mi nikaambia it's okay, lakini wakaniambia huwezi kaa hapa. Dadangu akasema huwezi kaa, huwezi kaa na watoto wangu. Mi nikaambia it's okay. That's why, lakini sijawahi ongea na yeye, hatuongeangi na yeye kabisa. Like hiyo relationship, I still remember the rejection yenye the things they talk about me. So I'm thankful nilipata new family. They are supportive, they support my passion, and I really love what I do right now. Napenda kabisa chenye nafanya. So I'm really focusing, like maybe in time when I finish school, ni improve in fashion, maybe I can go to New York Fashion Week. I showcase my own designs. I got some brands there, and that has been always my prayer. Because of my dressing, most people do question about it, but I told them this is fashion and this is me. Like sometimes they go ahead, some throw some words saying that you are gay, but I never listen to them because I know who I am. What I can say to parents who really force their children to do what them they love, but not from the child. Naeza waambia kuwa don't force a child to do something yenye hapendi. If you have seen something in a child, maybe anapenda football, anapenda kukimbia, run as an athlete. Support him or her. By the way, like he or she love that love, so love that thing. Like keep supporting. Don't charge them. Don't go rejecting them because of who they are. Love them for who they are. They are. Like I do take this who are role model as Lupita Nyong'o. She came from a very rich family. I mean, if their family were not supportive, angekuwa penye ako sahi, because anapenda acting, anapenda fashion. Huwa na like hiyo huwa inanitouch sana kwa wazazi ambao hawawezi kubali watoto wafanye jenye wanapenda. Like I do tell most of the parents, huwa nawaambia don't ever Look upon, usi neglect mtoto kwa kitu ambaye anapenda. Kama anapenda kitu, support, umsupport, umsupport. So chenye mi naeza waambia from my story, huwa nakuwa touched so much because when I see someone anapenda kitu alafu mzazi yake hapendi hiyo kitu ambayo anafanya, huwa inaniuma kabisa because I understand the struggle yenye nilipitia, alafu tena mzazi anakataa mtoto afanye kitu ambaye anapenda. So I encourage parents, please, please support, let them do what they love. Yeah, because kila mtu ambaye me I believe that talent can change someone life. Kana kitu ambayo unapenda kabisa inaweza change. Angalia life akina Usain Bolt, akina Rudisha, as I told you, Lupita Nyong'o, hao watu ambao wali akina Beyonce, hao watu waimbaji. See, it's a talent, yes, it's a passion, kitu wenye alipenda chenye kama sahii, kama angependa education, okay, kuna wenye anapenda education, it's well for them, lakini kama hao wangependa, like hawangependa hiyo ambacho wanaikifanya, hawangejulikana sahii. It's through passion that people grew, because true ukifanya ambayo unapenda, like me now, I'm doing fashion and I'm modeling, like I find happiness in it. Sifosiwi, ni kitu ambayo nafanya inatoka kwa roho yangu. You find me like hata ukija kwangu, you will see the way I design my house, the way it looks like, it's always in me. It's something that bring my joy, it's bring happiness to me. So kama you love something, do it, create fun out of it, make fun and love it.